Illa anfusahum wa ma yash'urun. Wanamhadaa Mwenyezi Mungu. Naweza kumhadaa huyu na yule na yule mwingine. Nani anajua kama kweli mimi nimefunga kweli? Hakuna mwenye kujua illa Allah. Na huyo Mungu hawezi kuhadaa. Lakini wewe na mimi naweza kukuhadaa. Naweza kuchukua tasbihi yangu leo kule, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nitoa na sauti nzuri. Nas'aluka aljannata wa na'udhu bika min adhabi. Nini mcha Mungu ungekuwa saumu leo kweli, kumbe umeshiba. Hakuna mtu anayejua, hakuna mtu anayejua, Mungu pekee yake. Ndiyo maana hii ibada imekuwa ibada tukufu, na ukisoma aya za saum katika Suratul Baqara utakuta kuna mambo matatu makubwa ndani ya aya moja. Isome pamoja nami. Ya ayyuhalladhina amanu, iman. Ishu ya kwanza, kutiba alaykumus siyamu, siyam. Ishu ya pili, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, taqwa. Ishu ya tatu. Hizi ishu tatu zote, ajenda tatu zote au mada tatu zote zilizotajwa katika aya moja, zote ni siri kati ya Mola na mja wake, zote. Hakuna mwenye kujua kwamba mimi nina imani kweli au sina, Mungu ndo anajua. Hakuna mwenye kujua kwamba mimi nimefunga kweli au kobe, Mungu anajua. Hakuna mwenye kujua kwamba kweli mimi mcha Mungu au asi, Mungu ndo anajua. Usimjaji mtu kwa mazungumzo anayozungumza wala kwa kivazi alichovaa, lakini kama Muislamu unatakiwa kumdhania mtu vizuri, wadhanie watu vizuri, sio umekaa huyu unaonyesha leo hajafunga, mawaidha haya yanatoa sauti kiasi hiki. Usimdhanie hivyo, dhania mtu vizuri. Hiyo ni tabia ya Kiislamu. Dhannu bilmu'minina khaira, dhunnu bilmu'minina khaira, waumini wenzenu watu wadhanieni mazuri tu, kwamba hulka zetu Waislamu tusikae tukawa tunawadhania watu mabaya tu, tuwadhanie mazuri, japo Mungu ndo mwenye kutawala. Anasema Allahu yatawalla sarair, al-abdu yahkumu bizawahir. Sisi waja tunahukumu mandhari ya nje, lakini Mungu ndo mwenye kutawala siri. Mungu ndo anajua. Wewe utakaa unasema fulani kwa jinsi ninavyomuona leo alikuwa active kweli kweli, wallahi hakufunga. Kwa jinsi nilivyomuona hakufunga. Usiseme hivyo. Na wengine wanaumbuana. Nimemsikia bwana mmoja anamwambia mwenzake mbele ya watu, bwana, usije ukafanya kama mwaka jana, mwaka jana hujafunga. Usije ukafanya kama mwaka jana, Ramadhani jitahidi ufunge. Basi tunamuumbua mbele ya watu. Wanatazama ndio jitu zima alifungi. Bwana nakuasa usifanye kama mwaka jana, ufanye mambo yako hujafunga wewe. La haula wala quwwata illa billah. Haifai kuumbuana. Maskhara kama hayo hayakupokewa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio watu wanafanyia maskhara, lakini sio maskhara kama haya. Umeshatoa taswira kwamba yule mtu hakufunga. Kwa hiyo al-imanu sirrun baina Allahi wa 'abdihi, wat-taqwa sirrun baina Allahi wa 'abdihi, was-siyamu sirrun baina Allahi wa 'abdihi. Imani ni siri baina ya Mola na mja wake, na takwa ni siri, na saumu ni siri. Falamma kanat thalathatu asrar, siri zote tatu zilipokuwa kitu kimoja, jamaa Allahu fi ayatin wahida, Mungu akazileta katika aya moja. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, zote katika aya. Sasa imani ukiichunguza sana inaishi mahala pale pale inapoishi takwa. Imani na takwa wanaishi katika nyumba moja, na nyumba yao imani na takwa ni moyo. Mtume aliuliza, aina takwa, takwa inaishi wapi? Akasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wa huwa yushiru ila qalbi. Mara tatu kwambia takwa iko hapa, takwa iko hapa, Takwa iko hapa, kwa maana kwamba iko moyoni. Hapa ndipo panapoishi takwa, na imani inaishi moyoni. Allah anasema ulaika kataba fi qulubihimul iman, fi qulubihimul iman. Hao Mwenyezi Mungu ameandika ndani ya nyoyo zao kuna imani. Mtume anasemaje? Laisa al-imanu bitamanni, imani si kwa kutamani, wala bitahalli, wala kuna mapambo fulani ukiyavaa au ukiyafanya ndio una imani. Walakin shay'un waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, lakini imani ni kitu waqara, kilitulia, fil qalbi, katika moyo, wa saddaqahu al-amal, na kikafuatishwa na matendo mema. Kwa hiyo takwa inakaa moyoni na imani inakaa moyoni, na saumu nayo vile vile. Saumu iko moyoni. Tastati'u an ta'kula mil'a batnik wa tashraba mil'a batnik wa takhruju amama an-nas tata'assafu min shiddati al-ju'i wal-'atash li'annaka sa'im, walakin amama an-nas. Saumu unaweza kula ukajaza tumbo lako, ukanywa ukajaza tumbo lako, alafu ukatoka mbele ya watu unatetemeka. Jamani, saumu kali, unatetemeka active. Lakini nani anayekujua? Allah peke yake ndio mwenye kujua siri. Kwa hiyo hivi vitu ni siri. Kwa hiyo ukija ukisahau ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukala kwa bahati mbaya, basi endeleza saumu yako, fa innama at'amaka Allah. Mtume anasemaje? Man nasiya fi ramadhana wa huwa saim fa akala au shariba falyutimma saumahu fa innama at'amahu Allah wa saqahu. Mwenye kula katika mwezi wa Ramadhani kwa kusahau au akanywa, aendeleze saumu yake, kwa sababu alomlisha na kumnywesha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na saumu yake itakuwa sahihi. Ndio Allah akasema, walaisa alaikum junahun fima akhta'tum bi, laisa alaikum junahun, hamna makosa katika yale mlioyatenda nje ya uwezo wenu. Akili imekutuma labda kwamba leo ni siku ya kula, ukaghafilika kwamba ni siku ya kufunga, ukapiga jagi moja la maji, wewe funga, endelea kufunga hivyo hivyo, alokupa maji yale ni Mwenyezi Mungu. Lakini ole wako usiseme nitampiku Mwenyezi Mungu, nitamdanganya kidogo, ngie nijifanye nimepige glasi mbili tatu, wewe nimesahau. Baadaye la, utakuwa unajidanganya mwenyewe nafsi yako. Kuna vitu vinavunja saumu zetu, al-aklu washurbu waljimaa, kula na kunywa na kuingiliana kwa starehe, ima mkeo au hata si mkeo, saumu inavunjika. Waridda, ukiritaji, ukiondoka katika Uislamu ukiingia katika ukafiri, saumu imevunjika. Ridda, ule kuritaji, mtu akaingia katika Ukristo au akaingia katika Unasara au nyingine, saumu imevunjika. Hivi vitu lazima viwe wazi. Sasa na kuna vingine haviharibu saumu, havivunji kwa maana ya kuvunjika, lakini vinaifisadisha saumu, vinakupokonya zile thamani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yada qawla az-zur wal amala bi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu, aswacha kusema uongo na kutumia mambo ya uongo, hakuna haja ya kuacha chakula chake na kinywaji chake, kwa maana hakuna haja ya kujisumbua kufunga, kwa sababu hutaki kuacha uongo hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wewe unasema mimi bila ya uongo nitafutari nini? Hata kufutari kwako lazima upige uongo ndio ufutari. Basi saumu yako inafisadika, inavurugika, mpaka unakuwa huna tena maksi za saumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu Waislamu, ilipokuwa aya hizi ziko katika sehemu moja, lazima tuzitaje aya hizi na tahqiqi zake, tupate kuona Mwenyezi Mungu kiasi gani anatupenda. Ya ayyuhalladhina amanu ni anwani, ni sifa kwamba sisi ni watu ambao tuna sifa maalum. Kwa hiyo nyie mliokuwa na sifa maalum ndo ninayekupeni amri hii ya kufunga, si watu tu watu ovyo ovyo. Na nikiwapa watu wote, Mwenyezi Mungu anasema, nikisema ya ayuhan nasu Kutiba alaikum siyam, enyi watu mmefaradhiwa